Mkoa wa Songwe kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye elimu msingi, elimu sekondari, kwenye afya, kwenye umeme, kwenye maji, kwenye barabara na kwenye maeneo mengine yakiwemo ya maji na maeneo ya huduma za msingi. Na ndugu katibu mkuu, kwa mchanganuo na kwa kifupi sana kwa sababu ya changamoto ya muda, niruhusu nieleze kidogo kwa kina. Kwa kuanza na eneo la elimu msingi, serikali katika kipindi cha miaka hii mitatu imeleta bilioni 23.7 kwa ajili ya maboresho na uendeshaji wa elimu bila malipo kwa shule zetu za msingi zote za mkoa wa Songwe. Lakini ndani ya fedha hizo, serikali imefanikisha ujenzi wa shule mpya za msingi 71 ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu. Lakini kwa upande wa elimu sekondari, na ndugu katibu mkuu, hapa kwenye mji huu wa Tunduma si tu zimejengwa shule, lakini hapa kuna shule za ghorofa kama zilizopo Dar es Salaam na maeneo mengine. Hiyo ndio kazi ya serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa elimu sekondari, serikali imeleta bilioni 59.6 kwa kipindi hiki kifupi, ambazo zimewezesha utoaji wa elimu bila malipo, zimewezesha upanuzi wa madarasa kwenye maeneo yenye ufinyu na upungufu wa vyumba vya madarasa, umewezesha kuongeza vitabu kwa kiada na ziada. Lakini sio hilo tu, umewezesha kuongeza shule mpya 34 ndani ya mkoa wa Songwe. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Nani kama katibu mkuu Nchimbi? Ndugu zangu, kwa upande wa afya kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Kwa upande wa afya, serikali imeleta fedha taslimu bilioni 28.4 ndani ya kipindi kifupi hiki cha miaka hii mitatu, na fedha hizi zimewezesha kujenga zahanati mpya, kujenga vituo vya afya vipya, kujenga hospitali za wilaya zenye hadhi ya wilaya mpya kwenye majimbo na kwenye halmashauri zetu ikiwemo ya Tunduma pamoja na Momba na maeneo ya kule Songwe kwenye wilaya ya Songwe ambayo yalikuwa awali yana changamoto ya hospitali. Lakini sio hiyo tu, fedha hizo zimeelekezwa kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo tayari ujenzi wake umefikia hatua si mbaya, kwa sababu tayari huduma kadhaa zimeanza kutolewa hapo, ikiwemo huduma ya wagonjwa wa nje na huduma nyingine za kitaalamu na kibingwa. Ndugu katibu mkuu, kwenye upande wa barabara tuna maeneo mawili ambayo yanatekeleza majukumu ya ujenzi na uboreshaji wa barabara zetu ndani ya mkoa wa Songwe na nchini. Upande wa kwanza ni wenzetu wa TANROADS na upande wa pili ni wenzetu wa TARURA. Kwa upande wa TANROADS kazi kubwa sana inafanywa. Tukianza na barabara muhimu ambayo ilikuwa inatakiwa ituunganishe mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kwa pembezoni kutokea upande wa Rungwe pamoja na Kyela, na huko ndiko anakotokea naibu waziri wa barabara ndugu yangu Kasekenya. Sasa sijui ni kujipendelea, lakini barabara kule mambo ni mazuri. Sasa hivi ukitoka hapa ukifika hapo Mpemba ukikunja unateleza mpaka unafika makao makuu ya wilaya ya Ileje. Na sasa hivi kazi kubwa inafanyika kutoka Ileje kuendelea mbele ili kutuunganisha na upande wa pili wa wilaya za Kyela na Rungwe mkoani Mbeya. Lakini sio hiyo tu, hapa tuna barabara za msingi Barabara nyingine ni barabara inayotuunganisha kutoka Mbalizi kwenda wilaya yetu nyingine, wilaya ya Songwe. Barabara muhimu sana. Nimpongeze sana rais wetu kwa kuridhia, na tayari kibali kimetolewa ili itangazwe na mkandarasi apatikane muda mfupi ujao, ujenzi uanze. Na ili kwenda spidi, serikali imechukua uamuzi wa busara sana, inaweka wakandarasi wawili, mmoja ataanzia upande wa Mbeya na mwingine ataanzia upande wa mkoa wa Songwe kule kwa ndugu yangu Mrugo, mbunge wetu wa Songwe. Na huyu jamaa naona amekaa karibu na waziri kabisa, naibu waziri wa ujenzi, ili aendelee kumfinyafinya mambo yaende. Usicheze mbali, endelea kusukuma gurudumu. Pigieni makofi Mrugo, akai mbali na mwenye fedha, mwenye jukumu la kutangaza haraka. Hiyo ndio kazi ya mbunge. CCM oye! Ndugu zangu,